Nataka kualika kiongozi ya chama ya Wiper, former Vice President Mheshimiwa Stephen Kalonzo. Mheshimiwa, karibu sana.
Asanteni watu wa Lokichar, mjambo. Mata, mimi naitwa Kalonzo, mimi ni Wiper. Mnaweza kunipa Wiper? Wiper. Na mimi naleta pia salamu za ndugu yetu Gideon Moi wa KANU. Hebu tingiza kidogo. Asante. Kwa hivyo zote tumesema tumuunge ndugu Raila Amolo Odinga, na tuna sababu za kutosha. Tunasema ufisadi Kenya ni lazima ukome mara moja. Hakuna haja mtu anakuibia pesa yako kupitia maparastato alafu anakuja kukuonga na hiyo pesa, hasa kuharibu vijana wetu. Tunasema vijana watapata ajira. Kwanza hii mambo ya corona kwisha, ni lazima tufanye kazi masaa 24. Future ya nchi ya Kenya iko Turkana, iko hapa. Na hii barabara ya kutoka Kitale mpaka Lodwar, Kakuma, Nadapal mpaka Juba ndio italeta mali nyingi zaidi kwa Turkana na Kenya hii. Sasa hivi mali yote inapitia Nairobi, kupitia Uganda mpaka Nimule, mpaka upande wa Juba. Na sisi tumesaidia hawa ndugu zetu majirani kuleta amani. Tunaleta amani lakini hatupati mali. Kumaliza ndugu Raila, mambo insecurity, we bring prosperity. Ukitaka kumaliza insecurity, tunaleta prosperity. Na prosperity na hii mambo yenu, mafuta ni yenu first and foremost. Ni lazima ilete manufaa kwa watu wa Lokichar na watu wa Lodwar na watu wa Turkana, na kuhakikisha kwamba uchumi wa Kenya wote unapata. Kwa hivyo sisi tunahakikisha kwamba kuna usawa Kenya hii. Sio wakati ule watu wanasema kule ni Lodwar, Bishop alikuwa anatuambia huko kwenu Nairobi Kenya. Hapa ni Kenya, ndio tunasema Azimio la Umoja, Kenya moja. Mahali ulipo wewe ni Mkenya na uko na haki kupata huduma kutoka kwa serikali yako. Na sasa mimi nataka niwaulize, kama mimi na ndugu Raila tulishindwa ama tukashinda 2013, alafu 2017 tukarudi, sisi tuliamini tuliwashinda. Sasa 2022 si wakati wa Raila kuwa president umefika? Wangapi wanaamini tampatia hicho kiti kabisa kabisa? Kwa hivyo msilale vijana, msilale. Ujue kwamba risasi yako ni kura yako. Unajua kijana huyu Babu Owino anasema tibim. Tulikasema Kalonzo tibim tibim, Raila tialala. Wakati ndio, asanteni.